Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Vya hapa nchini Kenya. Vile vile nichukue nafasi kwanza kuwapongeza kwa kuitikia wito kuja kujumuika nasi ubalozi wa Tanzania hapa nchini Kenya ambao tupo katika jengo hili hapa jijini Nairobi. Kwa hiyo tumefarijika kama ubalozi kwa kuweza kufika na tuweze kuzungumza kuhusiana na ajenda yetu moja ambayo tuliona ni vema tuweze kushirikiana nanyi kuzungumzia suala la uzinduzi wa ndege za kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL, Air Tanzania Company Limited, ambayo tunategemea watafanya uzinduzi rasmi siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2011, itakuwa siku ya Ijumaa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi. Kwanza kabisa wanahabari, nichukue nafasi kwanza kuwakumbusha tu kwamba kama mnavyofahamu tarehe 5 na tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu 2021, wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais Samia kwa mara ya kwanza kuja hapa nchini Kenya na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Marais wetu waliweza kuzungumza, na katika mazungumzo yao walituagiza sisi watendaji kufanya kazi na kuboresha mazingira ya biashara na mahusiano kati ya Tanzania na Kenya. Suala la uzinduzi wa ndege za shirika wa kampuni ya ndege ya Tanzania, Air Tanzania Company Limited, ni matokeo ya ziara na mazungumzo kati ya marais wetu, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Matokeo hayo ndiyo yaliyopelekea Tanzania kwa maana ya kampuni ya ndege ya Tanzania kuanza safari zake kuja nchini Kenya. Na mazingira hayo yamepelekea kutokana na biashara kati ya Tanzania na Kenya kumekuwa na raia wengi wa Tanzania kwenda Kenya na raia wa Kenya kwenda Tanzania. Kwa hiyo moja ya sababu zimezopelekea kampuni ya ndege ya Tanzania kuanzisha safari zake ni kutokana na kuboreka zaidi kwa biashara kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Ndugu wanahabari, kampuni ya ndege ya Tanzania itaanza rasmi safari zake za kutoka uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport mjini Dar es Salaam kuja uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport tarehe 26, na kwa kuanzia wataanza na safari ya ndege mbili, ndege aina ya Airbus A220-300. Ndege ya kwanza itakuwa ikitoka jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport muda wa saa 11 na dakika 30 na itawasili hapa uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 12 na dakika 45, na itaondoka kurudi kwenda Dar es Salaam muda wa saa 1 na dakika 45 na kufika saa 3. Kwa wastani tunakadiria ndege hiyo itakuwa inatumia average ya saa 1 kutoka Dar es Salaam kuja Nairobi na kurudi Nairobi. Katika safari zake gharama ya safari moja kwa maana ya one way itakuwa ni dola za Kimarekani 210, na safari ya kwenda na kurudi kwa maana ya return ticket itakuwa ina gharimu kiasi cha dola za Kimarekani 334. Kwa wastani ukiweka kwa hela ya Kenya nafikiri kama 34,000. Ndugu wanahabari, katika huduma ambazo zitakuwa zikitolewa katika ndege za ATCL ambazo zitakuwa zikifanya kazi kati ya Nairobi na Dar es Salaam, waabiria watakaosafiri na ndege hiyo wanaweza kupewa viburudisho vya aina mbalimbali, vitafunio kama maji, juisi, wanaweza kupata huduma za kupata chai, kupata korosho, na baadhi ya korosho ni zile ambazo zinapatikana Tanzania.
Mifano ya korosho ambazo watakuwa wakipata ni kama hizi, mnaweza mkaziona, zitakuwa zinapatikana katika moja ya huduma ambazo zitakuwa zikitolewa katika ndege zetu za Air Tanzania Company. Vile vile, ndugu wanahabari, kufuatia kuanza safari zetu za shirika la kampuni ya ndege ya Tanzania kati ya Nairobi na Dar es Salaam, wasafiri watakaotumia ndege hizo wanaotoka Nairobi kwenda Dar es Salaam watakuwa na uwezo vile vile wa kuconnect ndege za ndani, kwa maana kufika Dar es Salaam unaweza ukaenda kwenye mikoa ile ya ndani. Kama utataka kwenda Zanzibar, utakata tiketi yako hapa kutokea Nairobi kwenda Zanzibar. Ukifika Dar es Salaam utapata connection. Kwa ujumla tutakuwa na connection katika miji 9, kwa maana vituo vya ndege 9, kwamba mtu akitoka Nairobi anaweza akakata tiketi yake kwenda Mwanza, anaweza kukata tiketi yake kwenda Dodoma, atatakiwa vile, anaweza vile vile kukata tiketi yake kwenda Mbeya. Kwa hiyo tumetoa nafuu ya abiria kuweza kukata tiketi moja na kuweza kuconnect katika vituo vile vya ndani. Vile vile kutokana na huduma ya ndege ya kampuni yetu ya Tanzania itatoa vile vile huduma ya ndege za kuconnect kwenda nje ya Tanzania, kwa maana kwenye baadhi ya nchi ambazo zinazunguka Tanzania ikiwemo uwanja wa ndege wa Lubumbashi ambao katika nchi ya DRC, uwanja wa ndege wa Ndola ambao uko nchini Zambia, uwanja wa ndege wa Harare, uwanja wa ndege wa Bujumbura. Ni baadhi ya viwanja ambavyo vitaweza kuwa kwa abiria anayepanda ndege za kampuni ya ATCL anaweza kuweza kuunganisha. Kwa ujumla, wanahabari, uwezo wa mizigo kwa abiria atakayetumia ndege za shirika kampuni ya ndege ya Tanzania ni kuwa na uwezo wa kubeba mzigo kwa maana ya baggage mbili, kila mmoja ukiwa na kilo 23. Kwa maana hiyo capacity ya kubeba mzigo wa 46 kg kilogram. Kwa hiyo imetoa nafasi kutokana na kwamba abiria wengi ambao watakuwa wakifanya shughuli zao watakaokuwa wakisafiri kati ya Tanzania kwa maana ya Dar es Salaam na Nairobi, tunategemea wengi watakuwa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tuweze kutoa nafasi zaidi ya wafanyabiashara kubeba mizigo ambayo wanaweza ikawasaidia katika shughuli zao. Vile vile, wanahabari, niliona nitoe taarifa ya vituo vya ofisi zetu kwa ajili ya kukata tiketi, booking office. Tutakuwa tuna vituo viwili kwa ajili ya kukatia tiketi kwa maana ya booking office. Kituo cha kwanza kitakuwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport Terminal 2, na kituo kingine kitakuwa eneo la Westland Muthithi Road katika jengo la Stelato Mall first floor. Kwa hiyo haya ni maeneo mawili ambayo tutakuwa tuna uwezo wa kukata tiketi kwa abiria ambao watakuwa wanahitaji kutumia au kusafiri na ndege za kampuni ya Tanzania. Ndugu wanahabari, niliona nichukue nafasi hii vile vile kuwapa kwa ufupi tu kwamba kampuni ya ndege ya Tanzania inatoa huduma vile vile ya kusafirisha mizigo kwenda katika mji wa Guangzhou nchini China. Kwa hiyo kwa wale abiria ambao watahitaji kutumia safari za kwenda Guangzhou kwa maana ya kusafirisha mizigo, kampuni ya ndege ya ATCL imekwisha anza kazi kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Ndugu wanahabari, kwa ujumla kampuni ya ndege ya Tanzania itafanya shughuli zake za uzinduzi siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2021, na tunatoa nafasi kwa waandishi wa habari hususani hao mlioko hapa kuweza kushiriki siku hiyo ya uzinduzi rasmi, ambayo tuna mategemeo ya kuwa wakati ndege inakuja itakuja na uongozi wa shirika wa kampuni yetu ya ndege ya Tanzania ambayo itaweza kutoa maelezo ya kina zaidi kuhusiana na huduma ambazo zitakuwa zikitolewa kati ya Tanzania na Kenya katika viwanja vyetu hivi vya kimataifa vya Jomo Kenyatta na kiwanja cha Julius Nyerere International Airport. Kwa hiyo Kwa taarifa hizo ambazo nimeona tuchukue na sisi kama wanahabari tuweze kushiriki, na baada ya mazungumzo haya tutaomba kwa wale waandishi wa habari ambao watakuwa wako tayari tuweze kupata majina yao, na ofisi ya ubalozi ita facilitate kuweza kushiriki katika shughuli hiyo ya uzinduzi rasmi. Vile vile, ndugu wanahabari, tuna mategemeo, tuna mipango ya kwamba baada ya uzinduzi rasmi tutakuwa na nafasi ya kukutana na baadhi ya wateja na waandishi ambao tunaweza kukutana nao jioni, ambao tutakuwa na shughuli ya kuweza kuzungumza nao, kujadiliana nao namna ambayo tunaweza tukaboresha zaidi biashara kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania, hasa katika huduma ya usafiri. Kwa hiyo vile vile tutatoa nafasi ya kuwaalika ndugu wanahabari muweze kushiriki katika siku ile ya uzinduzi na shughuli ile ya jioni. Nyie kama wanahabari mnaweza mkawasaidia Watanzania, mkasaidia Wakenya na wanajumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wake kuweza kuwaweka pamoja, kwa maana ya kwamba huduma za biashara kwa ujumla wake katika ukanda wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uweze kuboreka zaidi. Malengo ya viongozi wetu kama tulivyozungumza hapo awali, Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Rais Samia Suluhu Hassan walitutaka tuboreshe mazingira ya biashara. Tunachotaka na marais wangefurahia zaidi jumuiya yetu ya Afrika Mashariki iweze kuwa jumuiya yenye nguvu kibiashara kama zilivyo jumuiya nyingine za Ulaya huko, kama jumuiya ya Ulaya ambayo wananchi wake wanaweza wakafanya biashara kati ya wao kwa wao na kuweza kuboresha maisha ya wananchi wa region yao, kwa maana wa Tanzania, wa Kenya kwa ujumla wake, na tuweze kuwa kitu kimoja, Watanzania wa Kenya waweze kusafiri bila kuwa na bughudha zozote kati kutoka Kenya na wanaotoka Tanzania waweze kuja Kenya. Kwa hiyo ndugu wanahabari, niliona nichukue nafasi hii tuweze kuzungumza machache kuhusu uzinduzi rasmi ambao tumeupanga tutaufanya hiyo siku ya tarehe 26 huu mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa hayo machache, ndugu wanahabari, kama nilivyosema kwamba tutapata nafasi nyingine ya kuongea zaidi, ningetoa nafasi kwa maswali at least mawili matatu kwa wale watakaokuwa na uwezo wa kuuliza, and then tunaweza kuendelea na ratiba nyingine. Na baada ya hapa ningependa labda tuweze kupata chai na tuweze kupata picha ya pamoja. Kitendo cha kuitikia wito, tuna mategemeo kwamba tutakuwa tunakutana mara kwa mara kwenye shughuli mbalimbali, na tukitilia maanani nchi ya Tanzania inategemea kutimiza miaka 60 ya uhuru wake tarehe 9 Disemba. Hivyo tunaweza kupeana nafasi vile vile za ziada za hata baadhi ya waandishi wa habari kuangalia mazingira ambayo tunaweza tukawawezesha kutembelea hata Tanzania kwenda kuona namna gani mahusiano yetu, mashirikiano yetu tunaweza tukayaboresha zaidi. Baada ya kusema hayo machache, basi nitoe nafasi kwa maswali mawili matatu. Asanteni sana.